Washikaji ambavyo wamefanikiwa. Yo, Idris Sultan kwenye Big Story ya E-News anasema kwamba kuna watu wamechukia na wamenuna kumwona anaingia kwenye Bongo Movies zile serious kama jinsi ambavyo wanafanya waigizaji wengine. Anasema kwamba uchekeshaji sio career ambayo ni serious sana kwake, familia yake nzima iko hivyo, yani ni watu fulani hivi wa joking nyingi, utani mwingi, kwa hiyo anaona kama ni kitu fulani hivi ambacho kiko ndani yao. Sawa, so uigizaji rasmi ambao amekuwa akiufanya nao kupitia hiyo series au hiyo movie ambayo amezindua inaitwa Nakupenda Kufa. Kama umepata nafasi ya kuiona kupitia YouTube pia utamwona Idris, so yule ambaye anachekesha chekesha sana. Anasema kwamba anataka baadaye hata akifa, yani akumbukwe kama Kanumba, asisahaulike na kujutia zile connection ambazo alikuwa ameziacha kwa baadhi ya watu. That's Idris Sultan kupitia E-News.
Comedy ni ngumu kwa sababu comedy kwangu sio hata career, huwezi amini. Comedy kwangu ni yani, comedy ni lifestyle yangu yani mimi yani kwanza ni watu waliamua tu kunifanya mimi nikawa career kwa sababu ilikuwa sio hata
Kwa hiyo comedy huichukulii kama career?
comedy, it is a career, lakini kwangu mimi sio kwamba eti nakaga nafikiria yani it comes, yani it's something. Yes, sometimes nakuwa nafikiria creatively kufanya kitu fulani, lakini ni familia yangu. Familia yangu they are funny. Yani kwanza mimi hata yani sina kitu. Mama yangu yani ni mtu mmoja yani mpuuzi. Yani mambo anayofanya yani she's very wise ndio, lakini ana mambo ya kipuuzi sana. Kauli zake anazoongea fiko very serious, anaweza kaongea kitu cha ajabu sana yani. Basi tu unaweza kaja tu watu wakasema mama tunaomba, wale unajua watu wakujaga Ramadhani wanaomba hata mchango. Nakumbuka siku moja walikuja wakasema, ah mama tunaomba utusaidie mchango kidogo tuweze kununua madufu kwa ajili ya kunanili ya kupigia kwa ajili ya kutembea nyumba za watu. Akamwambia kwa nini hamna masufuria? Au kwa nini msikae tu nyumbani? Kwa nini tumeambia sisi tunataka madufu? Hayo mnaimba ni kila siku hayo hayo. Labda mngekuwa mnabadilisha hata nyimbo. Yaani ana mambo fulani yani haoni kama anafanya hivyo. Kwa hiyo it's a whole family ya watu ambao wana I think this tulivyokuzwa tu yani ndio hivyo. Ndio maana sioni kama ni career kwamba kaa nifikirie, but it's just me. Yani. Nimetamani kuweza kutengeneza generation nyingine mpya ya kwenye film ambayo ina style tofauti kidogo na zile ambazo tumezizoea. Dialogues pia ziwe kidogo tofauti kidogo na zile ambazo tumezizoea. Nataka nikwepe vitu vingi sana, vitu kama ile ilhali niko hapa, ungali kuwa na mimi. Kwa sijui ni vitu ambavyo bwana, katika maisha ya kawaida tuviongee. Yaani unajua nataka kusema tu let's, yani natamani kufanya vitu realistic na vitu kama hivyo. Umeshanipata? Una act mhuni, umeshanipata? Kuna mtu ambaye yuko mhuni pale. Kitaa ukiingia mhuni anasema nini? Ah, mwanangu amefanya mambo. Yes. Kwa hiyo nataka niweke ile ikae mle ndani. Yes, kuna sehemu kwa sababu najua hii series sio watoto wadogo, kwa hiyo itaruhusiwa katika mfumo fulani. Kuna sehemu itakuwa itatengenezwa ile beep, lakini ile part you have to feel the realisticness ya kile kitu kilichopo.
Kwani wasanii wa Bongo hawana reality kwenye movie zao au kwenye maisha ambayo unayaona?
No, zipo, lakini kuna wachache ambao unajua kuna wachache ambao wanajaribu kufanya vitu vizuri wako. Waga sinaga majuto sana, ila nakumbuka kuna picha fulani hivi za ajabu ajabu nilimtumiaga mtu alafu akaakiwa hiyo simu, alafu watu wakaja wakanifuata wakaniambia eti inabidi utupe hela, la sivyo hizi picha tunazitoa. Mimi nikamwambia alhamdulillah, nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, mashallah, basi zitoeni walimwengu wajue ambacho mmekificha.
Ukatupa connection.
Ila ile connection niliachia mimi mwenyewe, ila kiukweli iliniumiza sana kwamba mtu ambaye nimemtrust so much imetokea hichi kitu akafanya uzembe wa aina hiyo, lakini unaliachia tu baadaye. Naomba tu watu walibebe katika kulibeba vyao, lakini watu watasahau baadaye, kwa sababu wakishanijua mimi ni nani watajua kabisa hii saizi kuwa na mambo kama haya.
Tuwe connection tena mzee.
Connection muhimu.